Wanyoa.
Chacha.
Hata nimekaa sana bila kukutana na nyinyi.
Aya.
Mara ya kwanza mlinitisha nikaogopa, lakini sasa ni nyinyi na mimi.
No mũhaka tweherie igongona cio.
Sasa wewe weka hapo, wewe leta hiyo.
Aya, msomee.
Aha.
11 11 ngapi?
Ya. Nimesema 5:11, 12.
Aya 5 11 12.
Ya.
Inasema hivi, nikaona nikasikia
Aha. Nikaona na nikasikia, huyo ni Yohana,
sauti ya malaika wengi
sauti ya malaika wengi
pande zote za zile kiti za ya enzi
pande zile za kiti kile cha enzi.
na za wale wazee wa wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 10,000.
Aha. Aha. Ya. Aha.
Nasema hivi 12, nasema wakisema kwa sauti kuu,
Aha. Wakisema kwa sauti kuu,
astahili mwana wa kondoo
astahili mwana kondoo aliyechinjwa.
aliyechinjwa kuupokea
Aha.
uwezo na utajiri
Kupokea uwezo na utajiri na hekima.
na hekima. Habari za mtu mwingine, na hekima na nguvu
Hawezi mtu mwingine yupi? Inaongea kuhusu Yesu huyo. Wewe.
na heshima na utukufu na baraka.
Ya ndio huyo mwana kondoo aliyechinjwa.
Asante, iko sawa.
Aha.
Aliyechinjwa sehemu yote wakati Yesu alikuwa duniani alichinjwa.
Ya.
Hii alichinjwa siku gani ama wapi alichinjwa? Maanake hii inasema kwa mwanakondoo aliyechinjwa. Wapi tokeo lilitokea Yesu akachinjwa?
Sasa wacha nikwambie, kwa sababu bado una tatizo, uelewi Bible wewe. Shika hapa.
Nauliza tu ili tujue, kumbe Yesu hakusulubiwa.
Wewe sikiza.
Naam,
Unajua nani anaandika hiki kitabu?
hasina habari.
Wewe ngoja, lazima tuende back to the Bible.
Kuna mahali Yesu akiwa hai alichinjwa.
Ngoja kwanza, nyamaza. No, umeona wacha nikunyoe kama umetulia.
Horeire muno niguo nyite ũhoro gĩtaũ.
Hatuwezi kwenda hivyo.
Hatusiende hivyo vipi?
Kama mwenyekiti anakuuliza andiko katika uhai wa Yesu wote alipokuwa duniani, sawa, kabla Mungu hajampaisha, kuna sehemu yoyote amewahi chinjwa? Tutolee andiko.
Ata ameshawahi chinjwa.
Tupatie andiko.
Ngoja kwanza hebu rudia tena, rudia tena nikusikize.
Sehemu yoyote Yesu amechinjwa ili awe huyo mwanakondoo awe Yesu.
Hebu fungua Yohana 3:16 nikunyoe nayo.
Leta. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila amwaminie.
Akamtoa mwana kondoo, akamtoa Yesu Kristo.
Nataka akamchinja.
Kwani kutoa ni nini?
Akamchinja.
Alimtoa afe yeye mwenyewe.
Wapi alichinjwa?
Wacha nikwambie kitu kimoja na unisikize vizuri.
Iko andiko. Iko andiko.
Sikie kwanza.
Nataka andiko.
Sini nikupe wapi? Unajua shida yetu. Hata sasa ile mimi nimetulia.
Sawa, sawa. Haya, mtumishi.
Bye.
Askofu, hebu nikaribie.
Okay. Si ndio mimi hapa?
Nasema hivi, short and clear.
Aha. Aha.
Swali imeulizwa ni ndogo.
Aha.
Umetoa andiko 6:10 ngapi?
Yeah. Si wewe ndio umeniambia nitoe hiyo.
Pole pole, Revelation 11, sawa eh?
Aha. Wewe ndio umeniambia nitoe. Eh.
Sisi Waislamu tena nikakusomea kwa utaratibu, kwa uzuri kama kijana yako. Ukatoa ni mwana kondoo, sawa eh?
Alichinjwa.
Tukakwambia ili awe ni Yesu, tupe andiko moja Yesu amewahi chinjwa ili awe ni Yesu.
Okay, umeongea vizuri. Hata usinipatie hiyo.
Aha.
Nimekusomea kwenye kitabu cha Isaia 30:53.
Aha.
Unajua wakati huo, ngoja kwanza 53 yote ukisoma inaongea kuhusu kifo cha Yesu.
53 ngapi? Sasa nataka ni kuchinjwa.
Inaongea, si ndio hicho hapo kifo chake?
Kuchinjwa sio?
Inaongea kifo chake hapo.
Nikipata kuchinjwa
Na wakati inaongea hivyo, wakati Isaia anaongea hivyo, ngoja kwanza.
Isaya ngapi?
Si nimekusomea hapo, unataka nikusomee tena?
Ngapi ngapi?
Enda Isaya 53 verse 12.
Haya Waislamu, tunaenda kusoma andiko Yesu
Si ndio hiyo, soma hapo.
amechinjwa. Haya, amechinjwa.
Unajua sasa nyinyi hamuelewi lugha ya Biblia. Hamuelewi lugha ya Biblia. Tatizo lile kubwa ambalo mko nalo, hamuelewi lugha ya Biblia.
Umetoa pole pole.
Mnatafsiri kichwa kichwa. Lakini Biblia ina mambo zake huko ndani ambayo hamwezi elewa.
Mimi nitakuwa kama kupe kwa ng'ombe, hata ukimchinja pole pole.
Inapoongea kuhusu kifo, inapoongea kuhusu kifo, ndio hiyo bado Inaongea, unajua, ngoja wacha nikwambie.
Yesu amekufa. Yesu amekufa.
Si ndio hiyo imeongea vizuri?
Pole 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 pole. Ukatoa andiko. Andiko umetoa mwenyewe 6:11 Revelation.
Aha.
Ufunuo wa Yohana. Sawa eh?
Ati Ufunuo ngapi? Hebu kwanza rudia Ufunuo.
Umetoa pole pole, mwana wa kondoo atachinjwa.
Ufunuo. Umesema Ufunuo gani?
Andiko si umetoa mwenyewe?
Hebu rudia, umesema Ufunuo gani? Hebu kwanza niambie mimi. Hebu kwanza
Chapter 6 verse 11. Chapter 6 verse 11.
hata umeanguka.
Si umetoa andiko mwenyewe?
Chapter 6 wapi? Nimetoa chapter 5 verse 11.
Verse 11, sawa, pole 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 pole, amechinjwa.
Wewe mwenyewe nikakunyoa wewe, uelewi kitu wewe.
Hapana, amechinjwa.
Wewe nimesha kunyoa.
Pole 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 pole.
Wewe unasema 6, mimi nasema 5.
Amechinjwa wapi? Pole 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 kama watu wazima. Wapi Yesu amechinjwa? Shika.
Si kuja hapa soma, nisomee hapa.
Toa andiko.
Ulikuwa hapa vijana nasoma hapa. Soma tena. Nataka ufungue hapo Revelation chapter 5. Kwanza sana kupatia verse 12 peke yake. Hapo sianzie huko mbali.
Chapter 5 verse.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unasikia pale, huwezi watoa.
Na no geithie ciothe Jesu ndageithanirie. Jesu ageithanirie.
Hapana, sasa hiyo siingilio ni mambo yetu.
Oh.
Wewe mkae upande wenu na sisi tukae upande wetu.
Jesu arĩ Mũithĩramu.
Usijaribu kuingilia sana mambo yetu.
Yesu arĩ Mũithĩramu. Koguo
Hapana, Yesu hakuwa Muislamu, Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
no mũhaka tũmũtĩe.
Hakuwa Muislamu, alikuwa mwana wa Mungu.
Aya 12 inasema Ufunuo Yohana 5:12, wakisema kwa sauti kuu,
Wakisema kwa sauti kuu,
astahili mwana kondoo
astahili mwana kondoo
aliyechinjwa,
aliyechinjwa ama aliyeuawa.
aliyechinjwa.
Sasa unajua, sikia hapa, hii ni tafsiri. Hii ni tafsiri. Ninaposema aliyechinjwa ama aliyeuawa, nimetulia ndani yangu. Unajua kile ambacho naongea, wewe huwezi elewa.
Naam,
Huwezi elewa. Ni kama vile unaweza ongea mambo za Qur'an, zingine ambazo siwezi elewa vile umezipiga. Mimi ukisema ipiga hivyo, aliyechinjwa ama aliyeuawa, zinaenda pamoja.
naam.
Zimeenda pamoja.
Kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Aha. Na baraka.
Naam, kumbe tunatangazia watu au Wakristo, Yesu ni kuchinjwa, alichinjwa.
Useme alichinjwa, useme aliuawa, hiyo ni lugha yenu, sio lugha yenu. Hata sijui kwa nini unaingilia hii lugha yetu. Weka tu pale kwa lugha yako, hii ni lugha yetu sisi Wakristo. Ni kama vile nimesema Bwana Yesu asifiwe, kwanza kuniambia Yesu alikuwa Muislamu. Yesu hakuwa Muislamu, Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe haiko kwa Biblia, haiko kwa Biblia, si
Andiko kwa Biblia tunaposema Bwana Yesu asifiwe, tunasema hakuna mtu, ni kama vile mnasema hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Allah kupitia nabii wake. Na sisi tunaposema ya kwamba Yesu Kristo asifiwe, tunasema hakuna mwingine wa kusifiwa isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
nimekubaliana, lakini haijaandikwa kwa Biblia Yesu asifiwe, hakuna kwa Biblia.
Sasa wacha nikwambie, wacha kujificha. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mnatazama uhai, mnatafuta maandiko, mkifikiri maandiko yenye na uhai. Lakini yule Yesu mwenyewe mwenye uhai mmemkataa. Na kama mmekuwa mkubali, hamtakuja. Na kwa nini huu mkutano tangu tuanze hatuongei mambo ya Muhammad na Sunna, tunaongea mambo ya Yesu. Basi Yesu ni bingwa, tupatie makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya.
Asante sana. Tunaongea mambo ya Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu na alikuwa akienda msikitini.
Kidogo kidogo, mtumishi, pole pole, hapana, kidogo kidogo. Unaangalia, unachanganya watu. Hakuna Mkristo nimewahi kuona katika maisha yangu anasema Yesu amechinjwa. Hii ni uongo. Sasa.